Namna mvumbuzi Henry Stanley alivyowasaidia Waarabu na Mtemi Mkasiwa katika mapambano dhidi ya Mtemi Mirambo. Kuanzishwa kwa tozo ya kodi kwa wafanyabiashara wa Kiarabu na majirani wengine kuliathiri pakubwa biashara ya pembe za ndovu na malighafi nyingine. Hii iliwakasirisha sana Waarabu pamoja na Mtemi Mkasiwa ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Waarabu. Zaidi ya kodi, rushwa na matendo mengine yasiyovumilika yalikithiri. Ikumbukwe, Waarabu hawa walilazimika kupita Urambo ili waweze kufika Ujiji. Zaidi ya Urambo, waliweza pita Unyanyembe kwa kabila la Wagogo, ila nao walikuwa na kero zao, ikihusishwa kodi kuwa kubwa na pia hongo za hapa na pale. Katika kupambana na kutafuta suluhu ya shida na tabu hizi, mwaka 1871 Waarabu waliamua kufanya mapambano ya kumpiga Mtemi Mirambo. Ili kufanikisha hili, wakaungana na Mtemi Mkasiwa. Wakati huo, mvumbuzi Henry Stanley alikuwa ameshawasili katika ardhi ya Wanyamwezi, na kwa bahati mbaya akawa amezuiwa na utawala wa Mirambo kupitia majeshi yake ya Lugaluga, na msafara huu ulikuwa ukielekea Ujiji. Hivyo mvumbuzi Henry Stanley kwa hasira akaamua kuwaunga mkono Mtemi Mkasiwa na Waarabu ili kumshinda Mtemi Mirambo. Jeshi likaandaliwa huku likiwa na wapiganaji zaidi ya 2255 kati ya wanajeshi 1500 wa Waarabu na Mtemi Mkasiwa wakiwa na bunduki na waliobaki walikuwa na silaha za jadi. Mtemi Mirambo alikuwa na habari juu ya mapambano hayo, naye akawaandaa wanajeshi wake waliofahamika kwa jina la Rugaruga. Idadi ya wanajeshi wake ilikuwa ni 1000. Wakati huo kabila la Wangoni lilikuwa na ukaribu naye, hivyo nao wakampa askari zaidi ya 1500 na kwa ujumla ikawa ni askari 2500. Kila mmoja alikuja na mbinu zake za kivita. Mfano wa Arabu wakishirikiana na mvumbuzi Henry Stanley na Mtemi Mkasiwa wakaanza jiandaa kwa kufanya dua za Kiislamu, huku matambiko ya jadi yakafanyika kwa lengo la kuweka mambo sawa. Mirambo naye aliandaa vyema majeshi yake huku akiwapa mbinu mpya ya mfano wa V. Mbinu hii ilihusisha majeshi ya katikati yanayoonekana na kujifanya yana udhaifu na kutaka kukimbia mapambano, hivyo kurudi nyuma. Wakifika usawa fulani, majeshi yaliyojificha pembeni yanavamia na kuwaangamiza maadui wao. Mapigano haya yalifanyika katika eneo la Uyankulu kaskazini, na mapigano haya yaliwaharimu sana kina Mtemi Mkasiwa na Waarabu, kwani wanajeshi wengi walipoteza maisha na mali zao nyingi kuharibiwa. Mkasiwa na Waarabu baada ya kuona hali ni tete, wakajificha katika boma la Itetema, na Mirambo hakujishughulisha nao hata kidogo. Badala yake aliendelea kuharibu Unyanyembe, na katika kufanya haya kuna baadhi ya vitu aliachana navyo kabisa, mfano kutojihusisha kabisa na kuharibu sehemu aliyojificha mvumbuzi Henry Stanley au Mtemi Mkasiwa, na tena hakusubutu kuharibu ngome za Waarabu waliokuwepo Unyiramba. Hii ilidhihirisha ni kwa jinsi gani Mtemi Mirambo pia alikuwa ni mtu mwema na mwenye busara. Ikumbukwe Waarabu walikuwa makazi yao makubwa ni sehemu ya Zanzibar, na kuwaharibia ilimaanisha unaingia vitani mazima na Waarabu wote wa Zanzibar. Hakutaka damu za Waarabu hawa ziwe mikononi mwake. Ni sawa na alivyoamuru Stanley kutoguswa, ingawa alifahamu ni kwa jinsi gani Stanley alimchukia kiasi cha kumuita jambazi la kutupwa. Stanley alikasirishwa sana na ahadi hewa alizopewa na Mtemi Mkasiwa na Waarabu, kwani walimhakikishia ushindi wa kishindo, na ndiyo maana akakubali kuungana nao ili kumpiga Mtemi Mirambo. Na chukizo hilo likamfanya ahamishe uelekeo wa msafara wake na hivyo kuelekea Ujiji kupitia Ukonongo, na huu ulikuwa ni mwaka 1871. Na hiyo ndiyo namna mvumbuzi Henry Stanley alivyowasaidia Waarabu na Mtemi Mkasiwa katika mapambano dhidi ya Mtemi Mirambo.
Mimi naitwa George Mirambo, utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vilevile usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Nia ni Maarifa.